Your Excellency, I'm very fine. Welcome so much to the Mogonga ESP Market Project. And you can see this is the
Ndio mnaunganisha?
Kanyagia hapo. Kanyagia hapo. Kanyagia hapo.
Mheshimiwa Rais.
Mambo.
Poa poa.
Habari yako?
Lazima niwaambie.
Nyorosha, nyorosha.
Lazima nikwambie jambo. Lazima
Lakini msukume hii kazi. Nang'ang'ana nayo eh?
Watu wajie.
Sasa hii kazi tutamaliza lini?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 inamalizika.
Itamalizika.
Very good.
Na tunasema huku.
Mkimaliza hii nawapangia ingine.
Tunasema usisikilize watu huko nje. Fanya kazi.
Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais nakupigia pole kwa hiyo matusi yenye umepokea.
Ama
Mheshimiwa Rais.
Usijali.
Asante sana.
Tumezoea.
Jikaushe.
Vumilia tu.
Wa kijana si wa msichana, jikaushe.
Jikaushe.
Mogonga hamjambo. Abantu baminto mbuya more. Mbuya more naende. Nyasaye no muya. Chinga kichionzi. Bwana Yesu asifiwe jameni. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe, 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 asifiwe. Leo mimi nimefika hapa kwenu kwa sababu mulituuliza ya kwamba wakati wafanyabiashara wengine wanashughulikiwa, hata wafanyabiashara wetu wa hapa chini pia wapangwe vizuri, ndio biashara yao ifanyike mahali kuna usafi, mahali pazuri. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hapa tunawajengea soko. Hii soko iko hapa Mogonga hoye. Hii soko hii hapa tumewapatia milioni 55 ya kujenga hii soko yenu. Lakini Mogonga, lakini vile nimeona hii tauni yenu ni kubwa sana. Hii soko itajaa mapema. Kwa hivyo nimeamurisha huyu PS wangu, hiyo soko badala ya kuwa ghorofa moja aongeze ghorofa ingine juu, ndio wafanyabiashara wengi zaidi waweze kufanya biashara hapa. Mogonga hoye! Mogonga hoye! Na ikijaa mimi nitawajengea soko ingine. Nyinyi mjaze watu hapo, mimi nitawapanga na soko ingine. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Borabu kwa sababu nyinyi mlituuliza wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tupange stima ya watu wa hapa Borabu. Ni kweli ama si kweli? Kwa miaka 3 imepita tumeunganisha hapa Kisii County, na Mheshimiwa Simba Arati yuko hapa, gavana wetu. Hapa Kisii County tumeongeza watu ambao tumewawekea stima kwa miaka 3 iliyopita, watu 41,000 tumewaongezea stima. Lakini Bado tuko na watu wengi ambao hawajapata stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Si bado kuna watu hapa hakuna stima manyumbani kwao? Sasa tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 ingine ili tuunganishe wananchi 28,000 wapya hapa Kisii County kwa mambo ya stima, kila mtu apate stima kwake. Borabu hoye! Borabu hoye! Na ndio nimekuja kuwaeleza watu wa Borabu, mimi sitaki watu wa Borabu wawachwe nyuma. Wakati tunafunga safari ya kwenda mbele, hatutaki watu wa Borabu wapake nyuma. Ama mnasemaje watu wa Borabu? Hapa hapa Borabu, mimi na huyu governor tumeweka ile inaitwa County Aggregation and Industrial Park, milioni 500 tumeweka hapa, ndio tuhakikishe ile bidhaa zinapatikana hapa Kisii, kama ni ndizi, kama ni soapstone, kama ni hiyo ingine, hata mpaka mufike kahawa, tunataka muwe na mahali ambayo inafanyiwa value addition. Pale tutakuwa na common user facilities, tuhakikishe ya kwamba mali ya watu wa Kisii haiuzwi kiholela, pia inapangiwa vizuri, ndio watu wa Kisii wajumuike na Wakenya wengine kuzalisha uchumi, ndio tufukuze umaskini. Mogonga hoye!